Upendo ni nishati, na moja ya sifa ya nishati ni kwamba inaweza kuhamishwa kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Hii ni kanuni ya kisayansi. Maana yake nini? Kanuni ya kisayansi inatufundisha kwamba energy is neither created nor destroyed but can be transformed from one form to another. Upendo ni sehemu ya nishati. Unaweza kuhamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na ili uweze kuhama inategemea na namna ambavyo huyo mtu mwingine anatumia muda wake, akili zake na hisia zake kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao mahusiano yao yameyumba, mahusiano yao yamevurugwa, yameingia kwenye changamoto kwa sababu tu mtu pasipo kujua anajikuta anatumia muda wake na akili zake na mtu mwingine tofauti na yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano, anatumia hisia zake na mtu mwingine tofauti na yule ambaye yupo kwenye mahusiano. Alafu baada ya muda anaanza kuhisi kwamba hampendi tena yule ambaye amekuwa naye, hana hisia naye tena yule ambaye amekuwa naye, hana muda naye tena yule ambaye anaishi naye. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna sehemu ya hisia zimeshaanza kuhama, kuna sehemu ya akili zimeshaanza kuhama. Mtu anatumia muda mwingi kumfikiria mtu mwingine ambaye kwa bahati mbaya wala hana mpango wa kuishi naye. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wengi wamejikuta kwamba wamepoteza hisia zao kwa sababu hisia zao zilishaanza kuhama, na upendo una hisia na hisia zinaweza kuhama. Kwa hiyo ukiona watu kwenye mahusiano, katika aidha mahusiano mapya au haya mahusiano ya mtu yupo kwenye mahusiano yake lakini anatengeneza tena mahusiano na mtu mwingine wa nje, ukiona katika hatua za awali mtu anamjali, kila wakati anapiga simu, kila wakati anataka wachati, ile ni michakato ya kuhamisha energy, michakato ya kuhamisha hisia. Kwa hiyo mtu anaweza kumfanya mke wa mtu akawa bize na yeye, anaweza kumfanya mume wa mtu akawa bize na yeye, kwa sababu ule ni mchakato wa kuhamisha ile energy. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na mahusiano ambayo yako bora, jifunze kulinda hisia zako, kulinda akili zako, kulinda muda wako. Usipoteze muda wako, akili zako na hisia zako kwa mtu ambaye hana mpango na wewe, hana future na wewe, kwa sababu unavyofanya hivyo unamharibia mtu mwingine, au unaweza kusababisha madhara, unaweza kusababisha vurugu, unaweza kusababisha athari kwako na kwa mtu mwingine, kwa sababu tu umewekeza kwenye jambo ambalo ni sumu. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho ninapenda tujifunze, na ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya kila siku, kwamba watu wanakuwa kwenye mahusiano alafu baada ya muda yale mahusiano yanaingia kwenye changamoto, kwa sababu watu wanaanza kuwekeza muda, akili na hisia zao kwa watu wengine ambao hawana mpango wa kuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni sawa na kwamba una mtoto wako ana njaa, unaenda kumlisha mtoto wa jirani ambaye hana mpango wa kuja kuishi na wewe, na mtoto wako anakufa na njaa. Hii manake nini? Manake ni kwamba unapokuwa kwenye mahusiano, jitahidi kuyalisha mahusiano yako, yafanye mahusiano yako yashibe, yasiwe na njaa. Na hiyo ni kanuni ambayo tunajifunza kupitia kipindi hiki cha Lavidavi. Naitwa Amani Mwaipaja, mshauri bingwa.
Lovey-dovey.